Tunapozungumza mtu wa tatu ni vizuri ukafahamu ya kwamba tunazungumza, anaweza akawa ni mzazi, anaweza akawa ni ndugu, anaweza akawa ni mtu mwingine. Kwa mfano mchepuko, huyo ndiye mtu wa tatu ambaye tunakwenda kumzungumza katika somo hili. Sasa endapo huyo mtu atapata tu upenyo kuingia katika hii familia, ni rahisi sana athari zifuatazo kutokea katika familia husika. Athari ya kwanza ni uimara wa familia kutikisika. Ile stability ya familia inatikisika, uwezo wa kushikana pamoja unapotea. Mtu wa tatu anapoingia hapo katikati kwenye hiyo ndoa, hawa watu wawili ni rahisi sana kuto kushikamana pamoja tena. Kwa mfano tuzungumze mtu anapokuwa ameamua kushikamana na mchepuko, ni rahisi sana huyu mchepuko kwanza, yule mtu anafyonza zile tabia za yule mtu, au tunasema anakuwa amebeba mashetani ya yule mtu ambaye ameamua kuchepuka naye, na zile tabia anaziingiza kwenye familia yake. Yeye ni rahisi huyu mtu kuona ya kwamba nimefanya mambo yangu kificho, lakini kiuhalisia zile tabia zitaenda moja kwa moja kwenye familia.